I will ask somebody to tell us, nijue kama ulikuwa kanisani. Haya, bora uko karibu na mimi. And I saw you here on Sunday. Which book did we talk about? Genesis chapter? Genesis chapter 13. I knew Deborah knows very well because I'm karibu na mimi. So Genesis chapter 13 talks about what? If you want to remember, Gabriel.
The call of Abraham.
Is it really the call of Abraham? No. The call of Abraham is in Genesis chapter 12. Let us work, let us be living Bibles and walking Bibles. So Genesis chapter 12 talks about the call. Genesis chapter 13.
Abraham went to Egypt.
Yes. In fact, towards the end of chapter 12, that is where Abraham had gone to Egypt. But chapter 13 basically talks about his coming back. Ambia mwenzako kurudi.
Kurudi.
And in fact, we saw that Abraham came back to where he had started the journey. The name is starting with N.
Negev.
Okay, nani amesema? Pigia makofi Mama Maina. So he went the journey before he went to Egypt, they were in Negev. N-E-G-E-F, E-V, sorry. And as they went, they left, I think they left Lot because we are not seeing him anywhere. And when they came, he found him there. And in fact, Abraham, the way he went, is not the same way he came. What is so unique about his coming back? After being in Egypt, his wife being taken away by Pharaoh, there is something so unique about his coming. He came back, Amos?
With many treasures.
Yeah? Yes. He came back richer than the way he went. And we say amen.
Amen.
So God blessed Abraham even in Egypt, and he came back to Negev with so many livestock, a big crowd, and also he came back with Sarah. Hakuacha Sarah huko, sema amen.
Amen.
Ingawa Pharaoh alikuwa amemchukua, lakini Mungu akapigania, akamwambia Pharaoh, huyu hugusi, na akaleta ugonjwa. In fact, si kwa Pharaoh, kwa the whole family. Watu walikuwa wagonjwa. Kuwasili kwa Sarah, watu wakakuwa nini? Wagonjwa. Maana wamechukua mpako mafuta wa Mungu. Sema amen.
Amen.
So they came back and settled. And there he heard the voice of the Lord. Aya, can somebody remind me again what you remember? Mimi sina Biblia sahi, lakini I remember very well. They are so unique, so many unique things. Douglas, tell me one. Aliporudi, nini ilitendeka? Albert? There was something that happened between him and Lot. Let me bring you close. Naona Albert amekumbuka.
Separation.
Yeah, there was separation. In fact, before separation, there was some arguments. There was some indifference between the shepherds. Is it the shepherds? Yeah. Of Abraham and of Lot. And when they heard, they talked and said, hey, my brother, you are my cousin. Ambia mwenzako, hey, my brother.
Hey, my brother.
Yeah, oh, yeah. So I don't know how we will say it now because already you have said, hey, my brother. And you'd say, hey, my neighbor.
Amen.
Yeah, we are relatives. Mwambie we are relatives. Haijalishi unaitwa Kamau ama unaitwa Wekesa, we
Relatives.
are related. Where are we related? We all belong to God. And Abraham, when he called his brother, he said, my brother, we don't need to struggle. Yeah. We don't need to struggle. Fanya nini? Just one thing you need to do. Let's talk. So let's always talk. Ambia mwenzako, let's always talk.
Let's always talk.
Mali, utajiri, masomo isitufanye tutengane. The achievements of this life. Let's talk. Oh, umepata C na mimi nimepata C plus. Ai, si uadui. Tuongee, tujadiliane. By the way, hii vitu yote Mungu ametupea ni ya nani? It is for us. It is for us to use. And God has given us. And what do you think if you give children some gift and then you find they are fighting over them? Utafanya nini?
Retrieve.
So don't allow God to retrieve back what he has given us. Let's appreciate and let us worship God more. And let us love and embrace each other. Amen. So finally they went. Lot said, okay, we ukienda east, mimi na east, we mimi naenda west. Na wakaenda. Lakini tunaambiwa Lot akaenda kielekea Sodom and Gomorrah. So let us pick the story from there. Ambia mwenzako, let's work together. Let's work together through the Bible. Mwambie umeenda na Lot ama umebaki na Abraham? Wacha tuachie hapo. So let me welcome our leader today. Tuelekeze from now chapter what? 14. Haya, tupige makofi wakati nakaribisha ndugu Lucas Momanyi. Tupige makofi bwana ndugu yetu Momanyi. He's so proud. Yeye anajidai anasemanga mimi ni Mkabarasi mwenyewe. So he's so proud. Jivunie lugha yako. Amen. So tunakaribisha ndugu tuelekeze katika hiyo sehemu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Jambo la kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote ambayo ametutendea tangu tuanze hii mwezi. Ametusukuma mpaka tumefika tarehe 22 mwezi wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Leo nina furaha kusimama mbele yenu, ni nguvu za Mungu. Na Mungu naomba aniongoze katika neno la siku ya leo. Leo tunasoma kitabu cha Genesis chapter 14 kuanzia kwenyewe. Inasema, at this time Amraphel king of Shinar, Arioch king of Elasar. Yani God gives Abraham his blessings, na ufalme ilitokea wakati wa Abraham. Alafu ndio hii majina wamekuandikia hapa kwa Kiswahili, ngacha wacha tusome tu Kiingereza. At this time, wakati huu, Amraphel king of Shinar. Wakati huu kulikuwa na mtu ambaye anaitwa Amraphel, alikuwa mfalme wa Shinar. Kwa Kiswahili.
Ni sawa tu. Endelea.
Arioch king of Elasar. Kulikuwa na mtu ambaye anaitwa Arioch, alikuwa mfalme wa Elasar. Kedorlaomer king of Elam and Tidal king of Goiim. Hey, haya majina bwana ya Kijerumani imeandikwa na wazungu, lakini tutaelewa, si ndio? Tunaendelea. Went to war against Bera king of Sodom. Ani walienda kwa vita. Ani vita ilikuwa hapo zamani za kale, wakati wa Sodoma na Gomora. Hao wote walienda kwa vita. Bera king of Sodom. Birsha king of Gomora. Hii majina. Najua huu mji wa Sodoma na Gomora ulikuanga na changamoto. Wanadamu walikuwa na mioyo migumu.
Hata majina ni changamoto. Hata majina ni changamoto.
Mioyo migumu, hata wako wanapenda neno la Mungu. Lakini Sodoma na jina limetokea ati Birsha king of Gomora, Shinab king of Adma. Hey, hao watu. Shemeba king of Zeboim and the king of Bela, that is Zoar. All these later kings joined forces in the valley of Siddim, the Salt Sea. This letter, hao wafalme wote waliungana, Joined forces in the valley of Siddim, the Salt Sea. Mpaka wakaita jina in brackets, the Salt Sea, bahari ya chumvi.
Sawa. Wachungu.
Praise the living Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakiluko wanasema omwami Yesu afume, si ndio?
Afuwe kali.
Afume lukali muno. Tuendelee. Nimefika number 4.
For